Huku Afrika ikisherehekea siku ya mtoto wa Afrika, zaidi ya watoto 1,000 walipata fursa ya kusherehekea siku ya mtoto Mwafrika katika eneo la Kerarapon. Haya ni kulingana na Sabina Wambui, afisa wa watoto wa kujitolelea.
Langu ni Sabina Wambura Ributhi, mkaji wa Embulbul, ama Child Protection Volunteer. Tukisherehekea Day of African Child, yenye tulikuwa tumeketi chini na tukasema tutapanga kama LAC. LAC ni kumaanisha Local Area Advisory Council, yenye inaangazia interest ya watoto. Ni safari mrefu because tumekuwa tukiketi tukiangalia the stakeholders mapping, watu wenye wanaweza tu support because literally we hatunanga, lakini si tuna rely on the support of the partners wenye wako within our area, and we really want to thank the partners wenye wako hii area ya Embulbul because wamesimama na sisi. Tumekuwa tukiketi kwa ofisi ya chief, tukapangia hapo na tuka end up kukuja na siku ya leo. Theme ya siku ya leo ilikuwa Education for All African Child, the time is now. Tulianzia safari ya kuwalk kutoka pale Kasoro Bahari pale next PCM Bulbul, tukakuja mpaka hapa kanisa hii ya ICC. Lengo letu lilikuwa ni ku enforce the African child ajue haki zake and we fight the things zenye zinakuwa against yeye kupursue education yake. Tumeangazia mambo kama female genital mutilation, peer influence, tukaongelelea drug and substance abuse. Generally the day has been good. It has been crowned by so many visitors. The DCC was there, the chiefs were there, our partners were all there, and tumeweza kufeed watoto more than 1200 wenye walikuwa wametoka mashule na wenye walikuwa wametufuata ni kama 600. So we are proud for.
Mkuu wa tarafa ya Ngong kwa upande wake amedai kuwa siku hiyo ilikuwa muhimu haswa kuhamasisha kuhusu umuhimu wa watoto na vilevile kuwatahadharisha na madawa za kulevya.
Kwa majina naitwa Mule Komora, mkuu wa tarafa ya Ngong, na kwa sasa tumekuja hapa leo ku mark the Day of the African Child, siku ya mtoto wa Kiafrika, na nini azma ya siku ya leo ni kusema kwamba elimu kwa kila mtoto. Tunafurahia kufika hapa, watoto wamekuja kwa wingi, watoto kutoka eneo hili la Bulbul wamekuja kwa wingi sana kwa hafla hii. Changamoto yetu moja katika eneo hili ni kwamba kuna utepetevu na utumiaji wa madawa kulevya kwa wingi, na tunataka kuhamasisha watoto wakiwa katika miaka hii ya wakiwa wadogo tuweze kuwa Waswahili wanasema udongo ulinge ungali maji. So tujaribu tuwagange kabla hawajaharibika na hawajapotea. Tukiangalia hii jamii ya hapa Bulbul, watu wengi wanatumia madawa ya kulevya kwa sasa, wazee, watu wa miaka 20, 25. Tumepoteza generation kubwa sana. So tunajaribu katika uwezo wetu wa serikali kwa hafla kama hizi na zinginezo za shule, tunajaribu kuhamasisha watoto wajikinge na madawa ya kulevya, waseme, waeleze, tunajaribu kueleza wazazi wasi expose watoto kwa madawa haya. Tutaweza kupunguza utumizi wa dawa ya kulevya kwa asilimia 60 tukiweza kuanza na hawa watoto hapa kwa jamii. By the time wafike miaka 18 tutakuwa tumeokoa asilimia 60, na tunajaribu pia ile asilimia 40 ambayo imebaki pia tuivute kutoka kwa madawa ya kulevya na watoto wasome shule.
Hata hivyo, afisa wa watoto kutoka kaunti ndogo ya Kajiado Kaskazini amewataka wazazi kuwapeleka wanao shuleni haswa walio na ulemavu.
Evelyn Msembi, I'm a children officer in Ngong Sub-County. We decided that instead of going all of us, we have organized, there's a day we are supposed to go all of the children in Kajiado North Sub-County at Nakel grounds, but because each and every child have to be involved in that celebration, we decided that let us subdivide at least in each group, in each location, and we've started with the Bulbul. And today, this year actually, our theme is education for all children, and the time is now. So as a children office, we usually base everything on education. We are really focusing in each and every child, whether they have disability, whether they are normal children, whether they have money, whether they come from each and every background, they have to focus, they have to come to the school. Some of these children, some of these parents keep their children at home because they feel like, especially the children with disability, they feel like the children, they are not normal. Like they feel discriminated, and most of them, they hide the children. And we're really encouraging, kama wewe ni mzazi and you have a child who has disability, kindly come up, speak up. You can visit us even at the children office. You can go to the chief.
If you are shy, we have even the CPVs, those people who are working underground with us.
Kutoka eneo hili la Kerarapon, jina langu ni Kevin Keitany.